Nikukaribishe tena katika kipindi cha Nukta Leo, ambapo leo nitakusimulia simulizi fupi inayohusu sauti zilizopotea katika fimbo na simu. Nikiwa mtangazaji wako ni Madina Omar, kuwa nami mwanzo hadi mwisho kuweza kuisikiliza simulizi hii fupi ambayo ina mafunzo ndani yake. Si kila kijana anaishi sasa ana mzizi wa mazungumzo. Kwa wengine historia hubaki kwenye status na huzuni huvaliwa kwa emoji na heshima huandikwa kwa herufi za mitandaoni. Lakini zamani kulikuwa na sauti nyingine kabisa. Unajua ni sauti gani hiyo? Kulikuwa na vijana ambao wanakaa kwenye mti na mababu zao wakisikiliza simulizi nzuri ambazo wanasimuliwa na mababu zao, huku wakisubiri jioni ifike ili wasikilize redio ya kijiji, walioshikana mikono kwa upendo wa kweli bila kuhitaji double tap. Lakini vijana wa leo hukutana kwa kufollowers bila kujua majina ya pili. Mapenzi huanzishwa kwa picha, huvunjika kwa simu. Hakuna muda wa kusubiri barua, hakuna hofu ya kushindwa kuonana, lakini upweke umeongezeka. Zamani kijana alipewa fimbo si kwa kupiga, bali ni ishara ya safari ya maisha. Ilikuwa ni alama ya kuaminiwa, ya kujengwa. Leo kijana hupewa simu, kifaa chenye dunia yote mkononi, lakini kinachoweza kumtenga na kila aliye karibu. Tofauti kubwa si teknolojia, ni ukimya. Zamani kulikuwa na ukimya wenye maana, wa kusikiliza, wa kutafakari, wa kuheshimu. Leo ukimya unaogopwa. Simu ikiwa kimya, moyo hujaa hofu, meseji ikichelewa, akili hupotea. Babu humwangalia mjukuu wake akizungumza na watu 200, lakini hana mtu wa kumwangalia machoni huku akisema nipo. Na bado ndani ya vijana wa sasa bado kuna chembe za jana. Wengine huandika shairi badala ya caption, wengine hujua kunyamaza mbele ya bahari, wakisikiliza upendo kama mawaidha. Kwa hiyo si kila kijana ana fimbo, wengine wana simu, lakini bado kuna nafasi ya kujifunza kutunza sauti za zamani ndani ya nyimbo, ndani ya ukimya, ndani ya moyo unaojenga kupenda bila kusambaza. Kwa sababu mwisho wa siku heshima haipimwi kwa followers, bali kwa utulivu wa nafsi unapokaa peke yako na bado unajisikia kuwa kamili. Ujumbe wangu wa leo ambao nitaweza kukuacha ni hivi: vijana wa jana walikuwa na fimbo, vijana wa leo wana simu. Swali langu ni hili, je, wanatumiaje? Na hiyo ni simulizi fupi ambayo leo nimeweza kusimulia inahusiana na sauti zilizopotea kati ya fimbo na simu. Na mimi niliyekusimulia simulizi hiyo ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Nabil Nusra. Usiache kufuatilia Nukta Leo katika chaneli yetu ya ASAM Online TV. Hadi wakati mwingine.